Wapendwa katika Kristu, wazo letu la leo, msalaba unaongea. Msalaba unaongea. Naomba turudie, msalaba unaongea. Turudie tena, msalaba unaongea. Naomba ulipojaribu kufanya hivi, kunyosha mikono yako hivi hivi, utakavyoona sura yako ni sura ya msalaba, yaani ubao unaoenda mlalo, lakini na ubao unaoenda wima. Rudisha mikono yako. Mungu ametuumba, lakini sura yako ni sura ya msalaba. Na hayo ni maneno ya Mtakatifu Yohane Vianney. Naomba makofi kwa Mungu kwanza. Msalaba unaongea. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 21 unasema hekima inaongea barabarani, hekima inaongea viwanjani. Na tunaiona hekima ya Mungu katika msalaba inaongea. Msalaba unaongea. Huko Uswahilini palikuwepo na baba mmoja, saa za jioni jioni aliyetaka kwenda kuoga. Sasa bahati mbaya alikuwa amejifunga taulo tu, akatoka nje kwa sababu sehemu ya kuogea ilikuwa nje. Na wakati anaenda kuoga, palikuwepo na vijana wanachoma mahindi, palikuwepo na makaa ya moto. Sasa katoto kake kakakaja kumsalimia, ba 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 ba, akaanza kukarusha, anakachezesha juu ya makaa ya moto na amejifunga taulo, anakachezesha, anakarusha juu. Bahati mbaya taulo ikafunguka. Ilibidi afanye maamuzi magumu na kwa haraka sana. Alijisemea, nikikadaka haka katoto taulo inafunguka na watu wanatazama filamu ya bure. Nisipokadaka aka katoto katadondoka kwenye makaa ya moto. Uamuzi aliyoufanya, akakadaka katoto, lakini taulo ikafunguka. Mnaweza mkapiga picha kitu watu walichokiona. Yaani ilikuwa ni filamu ya bure, ni video ya bure. Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alikuwa afanye maamuzi magumu kwamba atudake tusidondoke kwenye moto wa milele, ama atuachie abaki na nguo zako zilivyo, lakini akaamua kutudaka tusiende motoni, potelea mbali hata kama yuko uchi. Makofi kwa Yesu. Msalaba unaongea ukweli huo. Aliaibika kwa ajili yako, alivuliwa nguo, wewe uvae vazi zuri. Makofi tena kwa Yesu. Msalaba unaongea. Msalaba unaongea juu ya mzigo mwepesi. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 30. Njoni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo ni mwepesi. Yesu alikuwa na mzigo lakini ni mwepesi, na msalaba ni mzigo lakini ni mzigo mwepesi. Ndio maana alisema anayetaka kuja kwangu ajitwike msalaba wake na anifuate. Katika tendo la pili, kituo cha pili cha njia ya msalaba kinasema, na mimi nao msalaba wangu, joto, baridi, kiu, njaa, wajibu wangu kwa umma, wajibu wangu kwa Mungu na walio katika ndoa, mwenzi wako ni msalaba.
Mwongozo wa chama cha Mapinduzi, kushirikiana kwa ngazi zote.
Lakini Msalaba ni mzigo mwepesi.
Lakini pia
Binadamu anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa msalaba. Ndio maana mwanamwali akienda kuolewa wanamwimbia neema, neema, neema ime
namba 2,
neema, neema,
binti ya
neema kwa wazazi, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Nena neema kwa mama mkwe, neema imefunuliwa. Binadamu anaweza akawa neema. Huyu anayeenda kuolewa ni neema kwa mama mkwe, ni neema kwa wakwe, ni neema kwa mawifu, ni neema. Lakini binadamu anaweza akawa msalaba. Niliwahi kumwona mwanamke mmoja ambaye picha ilidondoka toka kwenye pochi. Nikasema, samani, umedondosha picha. Akasema, Father, hii ni picha ya mume wangu. Akasema, hongera sana, unampenda mpaka unatembea na picha yake, hongera sana. Akasema, Father, si hivyo, ila ofisini kuna umbea, kuna fujo, figisu figisu, kuna matatizo. Kwa hiyo nikipata tatizo kubwa nachukua picha ya mume wangu naiweka juu ya meza, najiambia hakuna tatizo kuzidi mwanaume huyu, mengine nitashinda. Mtanisame wanaume. Kwa hiyo mwenzi wako anaweza akawa ni msalaba, anaweza akawa ni msalaba.
Mimi
Mwanaume anaweza akawa ni msalaba,
sipendi
lakini na mwanamke anaweza akawa ni msalaba.
watendaji, fanyeni kazi kwa uangalifu.
Kuna mwanamke alikuwa aende kusali misa ya tatu, kushiriki misa ya tatu, na mume wake akatoka misa ya kwanza, na padri alihubiri juu ya kubeba misalaba.
Mimi sitaki kwenda kwa sisi muone.
Kwa hiyo alipofika nyumbani akamnyanyua mke wake yosa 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 yosa, akampitisha sitting room akampitisha bedroom akampitisha jikoni, mpaka mwanamke akafurahi akasema, umenikumbusha siku tuliyofunga ndoa, ndivyo ulivyonibeba hivi. Akasema hivi, padri amefundisha nini? Sema padri ametufundisha tubebe misalaba yetu.
Kwa hiyo wanatamani waone matokeo ya watu,
Lakini ngoja nikwambie,
hata wananchi.
binadamu anaweza akawa msalaba, lakini Mungu akikupa msalaba anaupima, anaona kwamba nguvu ulizonazo utaubeba huo msalaba. Ama kama mume wako ni msalaba, lakini msalaba huo Mungu amekupatia nguvu ya kuubeba, ameupima, una nguvu za kubeba huo msalaba, ubebe.
Lakini nashukuru Mungu,
Watoto wanaweza wakawa msalaba, lakini watoto ni misalaba midogo, ukiwabeba vema watakubeba. Naomba turudie, watoto ukiwabeba vema watakubeba. Mtoto akiwa mdogo, mzazi anamwambia usitoke hapa, unaweza ukapotea. Usitoke hapa, unaweza ukapotea. Na mzazi mwingine akizeeka, mwingine labda amepata magonjwa ya kisukari, amekuwa kroniki, mwingine anapoteza kumbukumbu. Sasa mtoto anamwambia mzazi, usitoke hapa, unaweza ukapotea. Naomba turudie, ni zamu kwa zamu.
Mwenyezi
Watoto ukiwabeba vema watakubeba, ukiwabeba vema watakubeba.
hayo mnaweza kushughulikia wenyewe.
Mwewe akiwa na makinda anataka kuwafundisha kuruka, anaona wanapokea tu chakula hawajishughulishi kuruka na kupaa.
Kuna pesa
Akirudi anavuruga kiota, anavuruga kiota ili watoke waende kupaa. Naomba turudie, vuruga kiota. Yaani umemsomesha mtoto ana miaka 35, sijui ana masters, bado yuko kwako, anakula kwako mzazi. Vuruga kiota, vuruga kiota, vuruga kiota, vuruga kiota. Ukimbeba vema atafanya nini? Atakubeba. Ukimbeba vema atafanya nini? Atakubeba. Na ndiyo maana wasichana wakiwa wadogo, msichana anaambiwa rudi nyumbani mapema, kuku asikutangulie.
Mimi sitaki tuende huko.
Miaka 12, 13, 14, 15, na wanamwambia kuwa makini na wavulana, kuwa makini. Akifikisha miaka 30, 33, lugha inabadilika.
Sio sahihi, wasiofaa.
We wavulana huwa waoni?
Nafanya vitu vya ajabu ajabu, bado mnaendelea kuomba
Naomba tuseme vuruga kiota.
kutoka kwa mkandarasi.
Unajua msalaba ukiubeba vema, msalaba utakubeba. Mke wako ukimbeba vema, na yeye atakubeba. Mume wako ukimbeba vema, na yeye atakubeba. Ni mzigo, lakini ni mzigo mwepesi. Na Mungu anatujalia. Yesu Kristo alipokuwa anaenda kuuawa Kalvari, waliona amechoka, wakafikiri atafika kule, ataaga dunia njiani. Wakamwomba Simoni wa Kirene amsaidie kubeba msalaba. Mimi nipo hapa kukwambia katika maisha, unapobeba msalaba, Mungu atakutumia Simoni wa Kirene akusaidie kubeba msalaba. Mama yangu mzazi alipopata ajali pale Kietema miaka 8 iliyopita, anatembea kwa shida sana. Mwaka jana tukampeleka Muhimbili, wakamfanyia operation kwa sababu ya infection ya mfupa. Kuna Mkristo mmoja aliniambia, padri, hiyo kazi tuachie sisi. Akalipa tiketi ya ndege ya baba na mama. Alikuwa na nyumba yake ya kupangisha, ameijenga, hajapangisha mtu. Akasema wakitoka hospitalini, kwa vile watakuwa wanaenda kupata huduma Muhimbili, akae kwenye hii nyumba. Na akamtafutia mtumishi na wengine wanaonifahamu wakawa wanaleta vyakula. Daktari mmoja wa Ngarama akasema mimi nitakuja kuwa namhudumia mama, naangalia kidonda chake mara mbili kwa wiki, na alikuwa analipa nauli 30,000 mara mbili kwa wiki kwa miezi 6. Au ni Simoni Kirene katika maisha yangu. Mungu akuachi. Msalaba aliyokupatia ameupima, ameukadiria. Akiona unakaribia kushindwa, anamtuma Simoni wa Kirene, nenda msaidie. Katika maisha yako kwa lazima hii, watafute Simoni wako wa Kirene uwaombee. Ninaposema Simoni wa Kirene, anaweza kawa mwanamke au mwanaume anayeingia katika maisha yako kukusaidia. Umelemewa, umefika mahara umelemewa, Mungu atamtuma Simoni wa Kirene katika maisha yako. Makofi kwa Mungu tena. Nao Simoni wa Kirene, Mungu anawapatia tena zawadi, anawapatia tena zawadi, anawapatia tena zawadi, hawaachi hivi hivi. Ndio maana watoto wa Simoni wa Kirene, mmoja anaitwa Rufus na mwingine Alexander. Mmoja alikuwa askofu. Mungu akumwacha Simoni wa Kirene hivi hivi. Simoni wako wa Kirene atawaacha hivi hivi. Wakati mama amepata shida, tumempeleka Bugando. Baadaye tumetoka Bugando tukampeleka Kikuyu Hospital Nairobi.
Kuna Mkenya mmoja aliingia kunisaidia, lakini alikuwa aniambii. Alikuwa na mtoto wake na tatizo kubwa la moyo. Madaktari wakasema hatuna experience ya ugonjwa huu. Wakatuma picha na maelezo Marekani, Uingereza na India. Marekani bei ikawa juu, na wenyewe wakasema tutakuwa na jopo la madaktari. Baadaye wakamwambia hizi pesa hutaziweza, hutaziweza. Lakini baadaye akapeleka mke wake na mtoto wake wakaenda Marekani, wakalipiwa nauli yote na lile jopo la madaktari wakashughulikia hiyo kesi yake, akapona. Hawakumtoza hata shilingi moja, hawakumtoza hata shilingi moja, na mtoto wake akapona. Lakini alikuwa amemwekea Mungu ahadi kwamba namsaidia huyu mama wakamjisha na mimi mtoto wangu apone. Alikuja kuniambia baadaye. Huyo ndo Mungu anavyofanya muujiza. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Tunatoa na ushuhuda. Mungu anawatuma Simoni wa Kirene, lakini na wenyewe anawasambazia baraka, anawasambazia neema. Katika maisha kuwa Simoni wa Kirene wa mtu mwingine. Katika maisha Simoni wa Kirene wako mbebe, muombee katika maisha ili Mungu ampatie zawadi. Lakini msalaba ni mzigo mwepesi.
Watu wakuelewe.
Msalaba unaongea juu ya uponyaji. Msalaba alipotundikwa Bwana wetu Yesu Kristo uligunduliwa na Mtakatifu Helena. Mtakatifu Helena alianza utafiti, akaajiri watu wakaanza kuchimba Kalvari, wakagundua misalaba mitatu. Na hiyo misalaba mitatu Mtakatifu Akarius, askofu wa Yerusalemu, akaomba, wakaiweka juu ya wagonjwa, wagonjwa wakapona. Kwa msalaba mmoja wagonjwa wakapona. Msalaba mwingine, hiyo mingine wakasema labda hii ndio ilikuwa ya wezi.
Walikuwa wanataka waonekane wao ndio wamefanya, wao ndio wamefanya, lakini kumbe kwao sio faida yetu.
Msalaba unaponya.
Watu wabebe
Kuna padri ameweka Kalvari kwenye maeneo ya parukia, akaweka misalaba mitatu. Nilishangaa, nilikuwa nimemtembelea nikakuta mtoto tunasali, tunashindana. Katoto kasema mimi nitasali kwa msalaba wa Yesu. Kaya kasema mimi nitasali kwa msalaba wa mwizi. Tulikuwa hatuelewi. Lakini yule aliyewekewa msalaba ule wa Yesu, mmoja maiti iliwekewa msalaba ikafufuka. Msalaba unaongea juu ya uponyaji.
ili waweze kufanya mambo yaende vikao hivi.
Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine. Tunasoma Yohana sura ya 19 mstari wa 25 hadi wa 27. Yesu alipokuwa msalabani aliwafikiria wengine. Karibu na msalaba wa Yesu alisimama mama yake Maria mke wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na karibu naye mfuasi aliyempenda, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia mfuasi, "Tazama mama yako." Toka saa ile mfuasi huyo alimpokea nyumbani kwake. Baba wa kanisa Teofila alisema, wakati askari walikuwa wanafanya kazi yao ya ukatili, alikuwa anamfikiria mama yake kwa wasiwasi mkubwa. Wakati Yesu wanampiga, yeye anamfikiria mama yake, mama yangu atakuwaje? Ataishi namna gani? Atatunzwa namna gani? Yeye anateseka, lakini afikirii mateso yake, anafikiria mateso ya mwingine. Naomba tuseme kwa sauti, mfikirie mwingine. Samani, ikitokea kwenye familia mwanaume anakunywa supu kwenye hoteli jioni jioni, anarudi ameweka kitimoto na arudi na chochote nyumbani. Ili mtindo huo ufe, mwanamke anaenda kununua kanga yenye maneno mazuri, yenye ujumbe, anajifunga, anapita mbele yake asubuhi kwa mwendo wa taratibu, ili maneno ayasome na yamuingie. Kanga imeandikwa, kula unibakizie. Katika maisha mfikirie mwingine, hata ukiwa unateseka wafikirie wengine. Mahatma Gandhi akiwa Afrika ya Kusini Aliingia kwenye train daraja la kwanza. Ilikuwa Mwafrika na Wahindi waruhusiwi kuingia enzi za ubaguzi wa rangi. Alipokaa askari akamuuliza, we mbona uko hapa? Toka, hili sio daraja lako. Akaanza kubishana naye. Askari akamlima mtama. Baada ya kumla ngwara akampiga shoto kwenye meno, damu ikamtoka. Alimtazama askari akamuuliza, hivi askari, kiatu chako kimepona?
Shika
Akusema shenzi, pumbavu. Akauliza, hivi kiatu chako kiko sawa? Ndiyo maana unamwona Yesu akiwa msalabani aliwafikiria wengine. Nimeona picha moja ambayo imeshinda katika tuzo za picha miaka iliyopita. Swara ana watoto wake wawili, amevamiwa na simba. Sasa wakati anakimbia akaamua asimame ili watoto waweze kukimbia zaidi, yeye ashughulikiwe na simba. Unaona simba wanamshikilia, yeye macho anatazama watoto. Simba wanauma, yeye macho anatazama watoto. Anateseka, lakini anafikiria watoto wake. Akuyatoa macho kwa watoto mpaka watoto wanapotokomea. Akasema warau au wamenusurika. Wafikirie wengine. Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine katika maisha. Kula unibakizie. Naomba tuseme kula unibakizie. Kuna watu pembezoni mwa mji wanaziba hata njia, inabaki kanjia tu ka miguu. Yaani wamekata tamaa kwamba maishani mwao wote hawatanunua gari. Wamekata tamaa. Na wamekata tamaa kwamba watoto waliowazaa hawatanunua gari, wajukuu hawatanunua gari. Mwambie jirani yako mfikirie mwingine. Kwa sababu inawezekana usipopita wewe, mwingine anaweza akapita kupeleka hospitali. Wafikirie wengine. Mwingine anabana kabisa, hata njia hamna, na akipata tatizo wanashindwa mahali pa kupita. Msalaba unaongea juu ya kuwafikiria wengine. Msalaba unaongea juu ya mateso kama kioo. Tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kuna mtu mmoja alimuuliza padri, hivi we padri, mtoto wangu alipokufa Mungu alikuwa wapi? Padri akasema hilo swali gumu. Akasema labda alikuwa kule alipokuwa Yesu alipokuwa anakufa msalabani. Lakini naomba tutazame msalaba kama kioo. Ukisema nimeteseka, na Yesu anasema nimeteseka. Ukisema nimetukanwa, na Yesu anasema na mimi. Watu wananidharau, Yesu anasema na mimi. Watu wananisurubisha, Yesu anasema na mimi. Yesu na yeye alisurubishwa. Ni kama msalaba ni kioo cha kujitazama. Mateso yako ni kama mateso ya Yesu. Wamisionari walipokuja Tanzania walikuja na vitu vya Ulaya Ulaya. Wengine katekista akapewa kioo cha kujitazama. Alikuwa hajawahi kukiona kioo na alikuwa hajawahi kujua anavyofanana katekista, maana hakuwahi kuona sura yake. Kwa hiyo alipoichukua kile kioo akasema, hao wamisionari ni wa ajabu, wameniletea baba yangu live. Kumbe alikuwa anafanana na baba yake. Akasema yani wamemleta sasa, namuona ila azungumzi, naona midomo tu, yani mimi sijawahi kuona. Akawa anacheka anafurahi. Akaingia chumbani akatazama, akafurahi sana, akaweka kwenye sanduku, akamwambia mke wake, hata siku moja usidhubutu kufungua hili sanduku, kuna vitu vyangu humu. Akafunga na kufuli. Kila mara anaingia anatazama, sema baba huyu baba. Siku moja ametoka mke wake akaamua kuvunja sanduku, akakiona kile kioo, akasema ndio maana sikia anazungumza peke yake, yaani ana mwanamke humu nyumbani tena muone mwanamke mwenyewe mbaya, tazama tazama.
Alikuwa kumbe hajawahi kuona sura yake. Msalaba ni kioo. Kosa lolote unalomtendea mwenzako unaliona kwenye sura yake, unaliona kwenye sura yake. Kuna kitu ambacho kinaitwa kwa Kiingereza tanking, tanking, yani tanking. Kwa mfano, mwanaume tuseme ni tanki la maji na mwanamke ni tanki la maji na watoto ni matanki madogo. Mwanaume akija nyumbani amekasirika, ina maana tanki lake limejaa hisia, anampa vidonge vyake. Kadiri anavyomsumbua na kumtukana, hisia zake za hasira zinapungua, lakini zinaanza kujaa kwa mwanamke. Unaona anaanza kuvimba. Mimi Yupo anapomaliza huyu hasira zimejaa na kulia analia. Watoto wanaona mama yao analia na wenyewe wanaanza kulia. Hiyo inaitwa tanking, kujaza tanki. Sasa alichokitenda Bwana kinaonekana kwenye uso wa mke wake. Makosa tunayowatendea wengine yanaonekana hata kwenye nyuso zao. Wengine wamekasirika, wengine wamehuzunika. Msalaba ni kioo. Swali linakuwa hivi, wewe uko upande wa mtesaji au upande wa mteswa? Naomba tuulize, uko upande wa mtesaji? Naomba tuulize kwa sauti, uko upande wa mtesaji au uko upande wa mteswa? Msalaba ni kioo. Msalaba ni kioo. Lakini msalaba unaongea juu ya mahusiano. Kipande hiki kilichosimama wima, ubao wima, unaongea uhusiano kati ya Mungu na binadamu, na Yesu Kristo ni kiunganishi. Kipande kilicholala hivi, ubao mlalo, unaonyesha uhusiano wa binadamu na binadamu. Yesu Kristo ndiyo kiunganishi. Kwa hiyo msalaba unaongea juu ya mahusiano, unaongea juu ya mahusiano. Niliwahi nikiwa mseminari nilikutana na baba mmoja ana baiskeli, nikamwomba nisaidie kuisukuma. Basi nikamuuliza jina lake, akaniambia jina lake, akasema anatokea kijiji cha Kaishente. Nikasema unatokea Kaishente, wewe uko karibu na mzee Alexander? Akasema hapana, siko karibu na mzee Alexander, Alexander yuko karibu na mimi. Alitaka nianzie kwake. Yaani watu hupenda kujulikana. Sasa msalaba unahusu mahusiano. Mungu alipoumba miti aliongea na udongo. Mungu alipoumba samaki aliongea na maji. Lakini Mungu alipoumba binadamu aliongea na nafsi zake. Akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ukitoa mti kwenye udongo unakufa, na ukitoa samaki kwenye maji wanakufa. Ukimtoa binadamu kwa Mungu umemaliza. Tuna uhusiano direct na Yesu Kristu ni kiunganishi. Msalaba unaongea juu ya mahusiano. Lakini mahusiano mengine unakuta unahusiana na mtu labda mwenye hasira hasira au mwenye mashindano, na hiyo inaleta shida. Watu wengine wana mashindano, anakuja kwako kutembelea, anakuuliza umenunua TV? Okay. Ya safi. Hii nchi ngapi? Unasema nchi 14. Nchi 12. Okay, umenunua wapi? Kwa Mwindi Paziampari. Okay. Anaenda ananunua ya nchi 14, warao wa kuzidi nchi 2. Hayo ni mashindano. Ni mahusiano. Mwingine unahusiana na mtu mwenye hasira hasira. Kama mtoto alimuuliza baba yake, hivi baba, vita uanzaje? Baba akasema mfano vita ya pili ya dunia ilianza wakati Luxembourg ilivamia Ujerumani. Mama akasema usimdanganye mtoto, vita haikuanza namna hiyo. Baba akasema nazungumza na wewe, nazungumza, naweza kukuchapa, nazungumza na wewe. Mtoto akasema baba, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Msalaba Unaongea juu ya mahusiano na Yesu Kristo ni kiunganishi. Msalaba unaongea juu ya lugha, lugha inavyomfunua Mungu. Pilato aliandika juu ya msalaba hayo maneno INRI, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Na wakasema hapana, useme mfalme wa Wayahudi, sema alisema. Akasema nilichoandika nimeandika. Na Biblia inasema aliandika kwa lugha ya Kilatini, Kiebrania na Kilatini, Kiyunani na Kiebrania. Hizo lugha zote zinamfunua Mungu. Lugha ya Kiebrania ndio imetumika kuandika hivi vitabu vya Mwanzo. Lugha ya Kiebrania ni lugha ambayo inaonyesha utu wa mtu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Mtazame jirani yako, mtazame. Naomba mtazame jirani yako. Huyo unayemtazama ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Hata kama amezeeka, ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Huyo huyo unayemuona. Abona njina yakuzira ati byajugire mai bikafaki. Huyo huyo ameumbwa kwa mfano. Kwa hiyo lugha ya Kiebrania inatukuza utu wa binadamu, lakini lugha ya Kilatini ni lugha ya sheria. Wanasheria wengi wana maneno ya Kilatini, ni lugha ya hoda, ni lugha ya utaratibu, na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa hoda. Lakini lugha ya Kigiriki, ya Kiyunani ni lugha ya sayansi. Madaktari wengi wanajua kwamba kuna mambo mengi wanajifunza kwa Wagiriki na Hippocrates, waga wana kiapo cha Hippocrates, lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo sayansi inaisaidia dini, sayansi inaisaidia dini. Sayansi ni mtumishi wa dini. Sayansi iliandikwa kwa lugha. Kwa hiyo lugha inamfunua Mungu. Hata lugha zetu hizi za Wahaya zinamfunua Mungu. Tuna methali ya Wanyankole inasema, koi kusibombye mukama omukama na asibombyawe. Ukishinda katika mambo ya Mungu na Mungu anashinda katika mambo yako. Lugha inamfunua Mungu. Hata majina tulionayo bino mugabi bya Mungu, yani ni ya Mungu, ni majina yanayomfunua Mungu. Mama yangu anaitwa Theonestina. Theonestina. Teo ni Mungu. Ukisikia majina Theobadi, Teo ni Mungu na majina yanamfunua Mungu. Kwa hiyo hizi lugha iliyoandikwa ilisema ukweli na ilimfunua Mungu. Lugha zetu zinamfunua Mungu na majina yetu yanamfunua Mungu. Naomba siku hizi ukichagua jina la mtoto, nenda kwenye internet babynames.com uangalie maana ya jina. Kuna majina yanavutia. Samani kama unaro utanisame. Belinda. Belinda. Belinda maana yake nyoka mzuri. Belinda. Kwa tuangalie na maana za majina, lakini lugha inamfunua Mungu. Msalaba unaongea juu ya ukarimu. Yesu Kristo msalabani hakukunja ngumi. Yesu Kristo msalabani mikono iko wazi kuwapokea, ni ishara ya ukarimu, ni ishara ya ukarimu. Lugha inaongea juu ya ukarimu. Na ni vizuri katika maisha na kipindi hiki cha Kwaresima kufanya matendo ya ukarimu. Kuna Mkristo mmoja nilimuuliza, nikasema ungekuwa na kuku 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa kabisa. Nikasema ungekuwa na mbuzi 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa 50. Nilijua kama na nguruwe wawili. Nikaendelea. Nikasema ukiwa na ng'ombe 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa. Nikasema sasa mimi naomba nguruwe mmoja.
Asema Father, wewe usifanye masiara. Usifanye jokes. Inapokuja pengine katika ukarimu, pengine watu wanashindwa. Kuna mwanafunzi niliuliza akasema, Father, niache lini kutoa? Nikamjibu hivi, uache Mungu atakapoacha kukupatia. Uache Mungu atakapoacha kukupatia. Wahaya wa Bukoba wakiwa wanasaga mtama, wanawake wakiwa wanasaga mtama, wanatumia mawe mawili, jiwe moja juu ya jingine. Sasa kwa Kiaya ni kama mawe yanatoa sauti, akuwa omua, akuwa omua, akuwa omua. Yaani anayekupa unampa, ndio sauti inayotoka, ndio sauti inayotoka. Na Mungu anatupa, lazima tuwe wakarimu, na yeye ni mfadhili, na hiyo ndiyo tunayojifunza hapo. Kuna watoto wawili mapacha walipozaliwa, baadaye wakagundua ni yupi alizaliwa akiwa wa kwanza. Walitaka mmoja awe mfalme. Baba mmoja akasema, waache walale, mimi nitawaambia atakayekuwa mfalme. Usiku akakuta watoto wamelala, katoto kamoja kamejikunja hivi, kengine kamelala kako hivi. Yule bwana akasema, huyu ndo atakayekuwa mfalme, maana mikono iko wazi, taina bujumbo mikono abani, huyu ni mkarimu, ndo atakuwa mfalme. Msalaba unaongea juu ya ukarimu. Yesu Kristu mikono akuifunga, kufunga ngumi, yuko tayari kutoa. Na tunasoma Yohana sura ya 3, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa Mungu anatufundisha ukarimu, na sisi kwa vile ni Wakristu lazima tuendelee kuwa wakarimu. Msalaba unaongea juu ya ngazi. Luka sura ya 23 mstari wa 43, amina kuambia leo hii utakuwa pamoja nami paradizoni. Yesu alimwambia yule mwizi akiwa msalabani, anateseka, lakini mateso yake yakawa ngazi ya kumpeleka mbinguni. Siku moja nimekutana na mlevi mmoja, nikamwambia, jamani, wewe namna hii kila mara usali kanisani, uendi Jumapili, utaweza kwenda mbinguni? Akasema, Father Kamugisha, nitaenda. Akasema, utaendaje? Akasema, mimi nikifika pale mbinguni nitakuta Petro yuko mlangoni. Nitashika mlango, nitafungua, nitafunga, nitafungua, nitafunga, nitafungua, nitamsumbua Petro mpaka akasirike, aseme kama unaingia ingia, kama unatoka toka. Hapo itaingia kwa Yesu. Nikasema, bwana, maisha hayana njia za mkato za namna hiyo. Njia za mkato zitakukata. Njia za mkato zitakukata. Kwa hiyo msalaba ni ngazi ya kutufikisha mbinguni. Mtakatifu Gaspari de Bufalo alisema, mwanadamu anaogopa neno mateso, lakini kwa vyovyote ni lazima mtu ajifunze kuubeba msalaba. Hii ndiyo ngazi kuu ya kuelekea mbinguni. Mwizi Dismas akiwa msalabani aliambiwa, amina kwambia leo hii tutakuwa pamoja paradizoni. Msalaba unaongea juu ya dhambi zilizofanya Yesu atundikwe msalabani. Yesu Kristo msalabani, ulimi umekauka, umegandamana na taya, kutukumbusha dhambi zote tunazozitenda kwa ulimi. Kwa ulimi. Mtu anaweza akawa tu hata kanisani anasali, mwingine anaenda kukomunika, anamgusagusa. Nitakwambia tukimaliza misa. Kuna dhambi za ulimi. Macho yake ni kama ameyafumba, kutukumbusha dhambi zote za kusinzia. Kuna mtu aliniambia, nikasema, kuna mtu alinisikia watu wanaongea siku ya Christmas. Yeye akasema, umemsikia fulani alivyokuwa anakoroma kanisani? Akasema nimemsikia, si ndiye ameniamsha?
Mikono yake imepigiliwa misumari kutukumbusha dhambi zote tunazozitenda kwa kushika. Lakini miguu yake imepigwa misumari. Huyu aliyempiga msumari alipewa misumari minne, aitumie mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Yeye akachanganya miguu, akatumia msumari mmoja, wa nne akauiba. Ufisadi ulianzia hapo. Lakini inaonekana walioshika nyundo kumpiga huyu Yesu, Bwana Yesu Kristu, samahani, walikuwa ni kama mafundi seremala waliokuwa wanajua kushika nyundo. Na Yesu Kristu alikuwa fundi seremala, alifundishwa na Yosefu. Kwa hiyo adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Ndo fundi seremala atakuja kwako akuulize huu mlango alitengeneza nani? Adui wa fundi cherehani ni fundi cherehani. Adui wa mwalimu ni mwalimu. Adui wa mmiliki wa daradara ni mmiliki wa daradara. Yaani watu watakao kuletea figisu figisu ni watu wa kazi zinazofanana. Ila mimi simjui adui wa padri, simjui kabisa, simjui. Simjui. Kwa hiyo inaongea, msalaba unaongea juu ya dhambi. Msalaba unaongea juu ya mafanikio. Luka sura ya 24 mstari wa 7, mwana wa mtu ana budi kutiwa mikononi mwa wakosefu, kusurubiwa na kufuka siku ya tatu. Baada ya dhiki faraja. Hakuna Ijumaa, hakuna Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hakuna taji la utukufu bila taji la miiba. Ni siri ya mafanikio. Mungu ameiweka siri ya mafanikio katika msalaba. Siri ya mafanikio ameiweka hapo. Kitendawili limeiva lakini liko miibani. Limeiva lakini liko miibani. Naomba jibu, kama hamna jibu naomba mji. Limeiva lakini liko miibani. Huyu anasema nanasi. Labda niliweka kwa lugha ya Kiaya. Koi gaire galio wakaziro. Nsene naito juni senene. Yaani senene tunawapenda sana, unakuta wako kwenye miiba lakini unawatafuta. Na vitu vizuri tunaongea vinakuwa kwenye miiba, vitu vizuri. Lakini mchumia juani ulia kivulini, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ndo siri ya mafanikio. Mafanikio hayaleti kwenye sahani tu, hayaleti kwenye sahani. Kuna watu wengi wana mipango mizuri na ndoto lakini hawaitekelezi, wana sita sita. Kusita sita ni adui mkubwa. Hata usite mara ngapi kupanda mlima, hautageuka uwe kichuguu. Usisite site. Makaburi mengi wanasema utajiri mwingi uko ndani kule, kuna dhahabu na almasi Afrika ya Kusini, lakini utajiri mwingi uko makaburini. Kuna watu wengi wamekufa na ndoto nzuri wa kuzifanyia kazi. Siri ya mafanikio baada ya dhiki faraja. Hakuna taji la utukufu bila taji ya miiba. Ya mwisho, msalaba unaongea juu ya upendo. Msalaba unaongea juu ya upendo. Kalvari Day ni siku ya wapendanao. Chini ya msalaba alikuwepo yule mwanafunzi aliyempenda Yesu, alikuwepo Maria Magdalena, alikuwepo Bikira Maria. Waliompenda Yesu walikuwepo pale. Ni kama Mungu Baba alikuwa anatuma ujumbe, I love you. Yaani Yesu msalabani ni Mungu Baba anatuma ujumbe, I love you. Naomba tujibu I love you too. Leo tutasema Kiingereza. Yaani Mungu Baba alikuwa anatumia message, anatumia ujumbe I love you. Yaani nawapenda. Ndivyo ninavyowapenda hivi. Katika kuteseka ndivyo ninavyopenda. I love you. Na wewe unajibu I love you too. Sasa kama unampenda kweli, kama unampenda kweli. Kule kijijini mwanaume akimtembelea mwanamke asubuhi saa 2, Akamtembelea. Saa 6 akamtembelea tena. Saa 10 akamtembelea. Saa 2 usiku akamtembelea. Watu wanaanza kusema anampenda. Anampenda. Kwa hiyo na wewe ukimpenda Mungu watu wataona, watu wataona. Ijumaa unakuja kwenye njia ya msalaba, watu wataona unatembea, wanasema anampenda Mungu. Watu wataona umebaki kwenye mafundisho, wanasema anapenda neno la Mungu. Watu watakuona unaenda Jumamosi kwenye jumuiya. Watu wataona unafanya matendo ya ukarimu, watu wanasema anampenda Mungu, anampenda Mungu. Upendo unaonekana, upendo unaonekana. Ninaomba katika maisha huo ujumbe wa msalaba uchukue. Msalaba unaongea, hekima inaongea. Palipo popote na msalaba ni hekima inaongea, na msalaba unaongea. Yesu aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu Baba hakumjibu, alijua tu atafufuka, alijua atafufuka. Naomba msalaba utupatie matumaini. Yesu aliyetundikwa msalabani alifufuka. Msalaba haukuwa nukta, msalaba haukuwa full stop, msalaba ulikuwa ni alama ya mkato. Maisha yanaendelea. Na wewe misalaba unayoipata sio nukta, misalaba unayoipata sio full stop, misalaba unayoipata maisha yanaendelea. Mbwa mmoja amedondoka kwenye shimo, wanachimba shimo ili litumike kama choo. Bwana wake akashinda kumtoa mbwa, akashindwa kabisa, akaamua kumzika hivyo hivyo. Basi akachukua koleo akatupa udongo tu, ule udongo ukamwangukia ukamdondokea mbwa huku mgongoni. Mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha. Alipofunika tu na mbwa akatoka akaenda zake. Leo nakwambia, tumia matope wanayokutupia kujenga nyumba. Mambo mabaya unayoyapata yatumie kama stepping stone, kitu cha kufanya mambo mazuri. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa katika maisha yako. Msalaba unaongea juu ya matumaini, msalaba unaongea juu ya ukarimu, msalaba unaongea juu ya upendo, msalaba unaongea juu ya uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali mawili matatu na yakaribisha. Karibuni. Kama kuna maswali matatu karibuni. Msalaba unaongea. Ijumaa ijayo tutaona mateso yanaongea. Ni kipindi cha mateso, lakini Ijumaa ile nyingine tutaona maneno saba kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliongea maneno saba msalabani, na yeye walimwambia maneno saba akiwa msalabani. Mungu ana neno, binadamu ana maneno. Mungu ana neno, binadamu ana maneno. Naomba kama kuna swali lolote. Kama hakuna swali, ninaomba niwatangazie mafundisho tuliyoanza nayo, msamaha ni mtihani, yana sehemu mbili. Tayari tumetengeneza DVD zinapatikana pale. Wengine waliniomba wakasema tunaomba DVD za mafundisho. DVD iko pale, ni shilingi tu 5,000. Msamaha ni mtihani, na DVD nyingine kipenga cha mwisho bado, mafundisho tuliyoyatoa siku ya Ijumaa iliyopita tayari yako kwenye DVD, mnaweza mkayachukua mpeleke Kamugisha kwenye sebure mkamtazame nyumbani.